Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Lakini kama bado hujafanya hivyo ama hujawa mwanafamilia, hakikisha una subscribe channel hii ili uwe miongoni mwa wale ambao watapata taarifa mbalimbali katika channel hii ambazo bado tunazidi kukusogezea hapa. Lakini kwa sasa tukusogezee taarifa kutoka Jangwani kwa wananchi Young Africans, ambapo ni rasmi sasa wameanza mazoezi rasmi na kambi rasmi kuelekea msimu mpya wa mashindano wa 2022-2023, jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa muda kweli kweli, lakini sasa tayari wamelianza rasmi na hivi ndivyo ambavyo wameamua kufanya pale Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam, ikiwa ni kambi yao rasmi imewekwa hapo, kambi ya takriban wiki mbili, kambi ambayo basi itawawezesha kujiandaa na mashindano mbalimbali ikiwemo pia mashindano ya kimataifa. Kama tunavyofahamu kwamba msimu ujao Young Africans watakuwa na michuano ya kimataifa kombe la klabu bingwa barani Afrika, watashiriki moja kwa moja mara baada ya kuwa basi mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu ulioishia. Lakini pia watakuwa na mashindano ya ligi kuu ya soka ya NBC, kadhalika pia mashindano ya kombe la FA Azam Sports Federation Cup, lakini pia watakuwa na mashindano mengine ikiwemo pia mchezo wa kwanza kabisa wa kufungua pazia la ligi ya NBC, itakuwa pia ni dabi dhidi ya watani wao Simba Sports Club. Sasa Yanga imeanza kujifua pale Avic Town jijini Dar es Salaam Kigamboni pale kwa ajili basi ya maandalizi, ikizingatiwa pia tarehe 6 ya mwezi wa 8, mwezi unaokuja, watakuwa basi na tamasha kubwa la wiki ya wananchi, tamasha ambalo huwa linafanyikaga mahususi kabisa kwa ajili ya kutambulisha nyota mpya, lakini pia kutambulisha taswira ama dira ya klabu pamoja na uongozi kwa ujumla kuelekea msimu ujao wa mashindano. Sasa Yanga ilichelewa pia kuingia kambini, kama tunavyofahamu ilikuwa ingie tarehe 14 ya mwezi wa 7, lakini hilo likashindikana na ikaahirishwa na sababu zikatolewa na kitengo cha habari cha Young Africans, na wakapanga pia kuingia tarehe 21 kuanza rasmi mazoezi, na hilo pia alikufanikiwa. Lakini siku ya jana 23 mwezi wa 7 ndiyo siku ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza kambini na siku ya kwanza ya mazoezi, ambapo mastaa mbalimbali walionekana wakifanya mazoezi, na mwisho wa siku basi ikiwa ni katika kujiweka sawa kuelekea msimu ujao wa mashindano. Katika hili tumeshuhudia mastaa wa Young Africans wakikiwasha kunako mazoezi ambayo wameyafanya, pasi zikiwa zinapigwa nyingi kweli kweli, lakini moja ya picha ambayo imekuwa gumzo na kutrend sana ni pacha ya kwake Ki Azizi, Stephen Ki Azizi pamoja na Dennis Nkane, wakijiita pia King Kane na Ki Azizi kutokana na combination yao kuwa nzuri zaidi, na imeonekana pia ikizaa matunda katika kambi ya mazoezi ama katika uwanja wa mazoezi. Ni moja ya kapo ya kimichezo ambayo inaangaliwa sana kwa sababu Dennis Nkane pamoja na Stephen Ki Azizi wameonekana kuelewana sana hata katika mazoezi yao ya siku ya kwanza kabisa, huku wakiwa chini ya kocha msaidizi Cedric Kaze, na mazoezi ambayo yalifanyika kwa muda mzuri wa asubuhi pamoja na jioni, mambo yakiwa ni mazuri kweli kweli. Kwa hiyo Young Africans wanaendelea kujifua, lakini mastaa mbalimbali tayari wameingia kwenye mfumo na kuelewana na wachezaji waliokuwepo kikosini awali, na mengi zaidi yanatarajiwa kuendelea kushuhudiwa katika kambi hiyo ambayo ni ya takriban wiki mbili kabla Yanga hawajaelekea kwenye wiki ya mwananchi, tamasha kubwa kabisa. Na baada ya hapo basi tarehe 13 wakutane na mtani wao Simba katika ngao ya jamii ama ngao ya hisani, ikiwa ni mchezo wa kwanza kabisa wa kufungua pazia la ligi kuu ya soka ya NBC. Mambo yatakuwaje kunako kambi hiyo ambayo bado inaendelea, ikiwemo pia bado mastaa wengine hawajaripoti, na kocha Cedric Kaze anasema kwamba mpaka kufikia siku ya kesho Jumatatu basi mastaa wote tayari watakuwa wamerejea kambini, isipokuwa tu wale ambao wanazitumikia timu zao za taifa, akiwemo Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Faisal Salum, lakini pia na wachezaji wengine ambao ni nyota wa Young Africans ambao wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kikishiriki basi michuano ya kufuzu CHAN 2023.
Nikizani kwa kusema mtu akuwe na msimu mzuri inabidi na pre-season camp na yeye kwa nzuri juu tunatengeneza fitness, tunatengeneza tactics, techniques juu tufike kwenye mechi za ligi tuko vizuri, juu tunajua kushafika kwenye mechi za ligi sana sana na huu msimu unakuja Mechi zitakuwa nyingi, ligi, Champions League, mechi za FA na zingine tournament zenye zinakuwa organized na TFF. Sasa hii camp iko very important na tunaikamata kwa tahadhari kubwa. Tunafanya jitihada zote zinawezekana juu wachezaji wenye tunao tuwaweke katika hali nzuri, physically, technically, tactically.
Yes, hii ni JAhctive TV. Hakikisha unaendelea kuwa mwanafamilia katika channel hii, lakini subscribe, like, share na comment katika channel hii ili uendelee kuwa miongoni mwa ambaye atafaidika na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuzisogeza katika channel hii.